Wakati Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikitangaza kuondoa kwa kodi ya ongezeko la thamani kwa bidhaa ya sukari hapa visiwani Zanzibar, leo hii Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini Ameir Hassan Ameir ametilia mkazo juu ya swala hili na kuitaka wizara husika kuhakikisha inafuatilia juu ya utekelezaji wa maagizo ya serikali ili wananchi wapate unafuu katika kupata bidhaa mbalimbali.
Bado sukari Zanzibar bado bei sio nzuri. Mheshimiwa Rais ameshasema zao la muhogo ambao muhogo wa Zanzibar tunatumia sana. Basi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Shabani, mimi nikuombe sana Omar Shabani, kaa na wafanyabiashara, waambie mtafanyaje kuhakikisha kwamba mazao haya ya nafaka wananchi wa Zanzibar tuwasaidia katika bei rahisi.
Huko mitaani tunaulizana, ile tamko la Mheshimiwa Rais linakwenda wapi? Ukienda dukani leo unaikuta bei ya sukari ni 3200 hadi 3500 katika maeneo mengine hapa Zanzibar. Badala ya kushuka, yani inaendelea kupanda. Kuna dhamira gani katika nchi yetu?
Sisi ilikuwa tunauza kwa laki 3,000 kilo, 3,200, 3,000, inategemea tulivyonunua. Sababu sukari ukishanunua polo nyeupe 150,000 ni kwa ushanunua 3,000. Kwa hiyo lazima uuze 3,200.
Kushuka kwa bei ya sukari hapa visiwani Zanzibar kutawapa unafuu wananchi wanaoishi visiwani humu, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.